Venye tu nimeingia siasa na saa zingine kanisa na siasa inakuwa moja, inatengana, inakuwa moja, inatengana. Lakini nataka nishukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mheshimiwa Naibu wa Rais, karibu hapa nyumbani. Hapa ni nyumbani, na venye umeona hata venye inanyesha inaonesha baraka. Na kwa sababu siku ya leo tu ni ya kanisa, tungetaka pia tukukaribishe siku ingine. Unajua kikwetu tunasemanga mahali mguu ya mbele ya ng'ombe inakanyaga, mguu ya nyuma inafanya nini? Inakanyaga. Hapa Mheshimiwa Naibu wa Rais, President ni rafiki yetu, ni mtoto yetu, anatembea hapa Kilgoris, Narok. So hata wewe kwa sababu ye ni mguu ya mbele na wewe ni mguu ya nyuma, we kanyaga mahali rais amekanyaga. Marafiki zake wakuwe marafiki zako, inji yake ikuwe inji yako. So Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunakukaribisha hapa sana, haswa hapa Mitengwara. Mimi niko na attachment hapa Mitengwara sana. Mimi ni mtoto hapa. Wakati mmoja kidogo tulikuwa constituency moja, alafu kukakuwa na mkutano kubwa hapa Mitengwara na wazee wanajua. Unajua mimi huwa nalinganisha na ile hadithi ya Samson wakati alikuwa anaenda Engaputi, akapatana na simba, akaua simba, alafu akaenda akarudi, kurudi akapata iko asali. So kuna wakati mmoja, naibu wa rais, tulikuwa na maneno yetu kidogo ya ndani, na simba ikauliwa hapa kwa mkutano kubwa, lakini niliporudi nikapata asali, na sasa hiyo asali inaitwa Emurua Dikirr, na tumefurahi sisi sasa ni majirani wema, watu ya Kilgoris ni mandugu zetu, tunafanya kazi pamoja. Na nataka nishukuru watu ya Kilgoris. Siku hizi sisi, unajua saa zingine tumekuwa na kashida kidogo ya insecurity, lakini tumemaliza kwa mipaka, mambo ya wizi ya ng'ombe. Hata ile ng'ombe ilikuwa inachukuliwa kwa Ichung'wah, kulikuwa na watu yangu kidogo walikuwa nashirikiana na Ichung'wah, lakini hiyo tulimaliza, na nasikia Ichung'wah siku hizi anachinja punda, ameachana na ng'ombe. Kwa hivyo naibu wa rais, ukikuja hapa Mitengwar kabisa ushukuru, na tunakushukuru sana. Tutazidi kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo mimi sitaki niseme mingi, nataka niseme tu asanteni sana watu wetu ya Kilgoris, tuendelee. Kuna kazi mingi Mheshimiwa Naibu wa Rais inaendelea hapa ya serikali yetu. Kuna mabarabara yenye umeiona. Hii area ilikuwa shida na mabarabara, na ni wakati huu tu ndio tumeanza kuona lami. Lami ya mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ilikuwa Kisii. Kuna kaulimi tu ilikuwa imetengenezwa kutoka hapa Nyangusu ifike hapa town Kilgoris. Hiyo tu ilikuwa kama ulimi. Lakini tukiongea saa hii mabarabara mingi zimeendelea hapa ya lami, na tunashukuru rais. Pia mastima imeanza kuingia ingia kila mahali, na tunashukuru rais. Pia kuna masoko na manyumba inaendelea kujengwa area hii. Kilgoris Town tunajenga, mnatujengea soko kubwa kama vile mnatujengea huko Dikirr. Manyumba pia hapo rais atakuja kuanzisha, na tunakuomba kuna mahostels yenye pia serikali yetu Mheshimiwa Naibu wa Rais imetuwekea pesa, na tutakuomba hata kwa sababu kazi kubwa rais anaifanya, wewe upate nafasi ukuje ulaunch hizo mahostels na masoko, ndio watu waelewe kwamba serikali yetu inafanya kazi. Kwa hivyo naibu wa rais, tunakushukuru, tunakukaribisha. Ukitembea hapa pia ujue kuna mtoto mdogo ama bibi mdogo ya Kilgoris ambaye inaitwa Emurua Dikirr, pia utembee huko. Kwa hivyo sitaki niseme mingi kwa sababu bado tuko na mashughuli mingi mingine. Tunataka kukushukuru, tunataka kushukuru kanisa, tushukuru Mwenyezi Mungu, kanisa ya Mwenyezi Mungu, tuombee nchi yetu ikuwe na amani. Tunasikia watu wengine wanajaribu kukoroga amani iliyopo Kenya hii, na nilisikia juzi watu wenye wanajua hata mambo ya security ya nchi yetu wakisema hiyo maneno mnasemanga Ruto must go sio kitu mzuri, na sio ati tu kwa sababu ni neno. Nchi yenye tumeona marais wakifurushwa hawajawahi pata amani mpaka wa leo. Tuanzie Libya, Mahali waliua rais, iko na amani. Tuende Egypt, nchi yenye ilikuwa na amani, iko na amani. Tukuja hapa Somalia, mahali walifurusha rais. Somalia tuko na watu wengi wa Somali wanaishi hapa Kenya. Hata Ethiopia tuko na Kakuma, mahali watu wengi sana hawajui makwao. Mahali kumekuwa na shida kama Sudan. Sudan imekuwa na amani, na ni kwa sababu ya upuzi kidogo tu ati oh, huyu must go, huyu must go. Hii nchi ni yetu na tutailinda na damu na jasho. Hatuwezi kubali watu waharibu nchi ati kwa sababu ya siasa. Siasa iko 27. Kama unataka kiti ujipange, 27 ukuje. Iko 32. Kama uwezane na 27 iko ya 32. Kama uwezane ya 32 iko ya 42. Ngoja sisi huko. Lakini hii yenye tumeiweka kwa mfuko tutaichunga kwa hali na mali. Kwa hivyo, naibu wa rais, ujue sisi tutalinda hii serikali kama vile mtu analinda bibi yake. Tutalinda kama vile mtu analinda watoto yake. Tutalinda na nguvu yote na mali yetu yote. Kwa hivyo tunakushukuru, endeleeni kufanyia sisi kazi. Tutapima nyinyi 27, sio hapa katikati. Hata mtoto hawezi pimwa akiwa form 2, akiwa form 3, anapimwa akiwa form 4, anapimwa akiwa third year ama fourth year. Si ni fourth year? Kwa hivyo, naibu wa rais, sisi tunangoja siku ile ya 27 tunatoa vitabu. Kitabu mzuri barabara, kitabu mzuri manyumba, kitabu mzuri masoko, kitabu mzuri mastima. Kwa hivyo, naibu wa rais, fanyeni kazi, sisi tuko kama wachungaji wenu, tutalinda nyinyi, tutalinda nyinyi mpaka mufike huko mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki. Hata mimi nimeleta 200,000. Asanteni sana. Asante.
Huyo.